What's up on the time, ni Ramadhani Saidi kutokea hapa Skywood Television na hii ni Sky Sports Update. Ni dakika 10 za kwenda kuyazungumzia yale ambayo yametokea kwenye masuala ya soka duniani, na hapa tunaanza kuzungumzia upande wa UEFA Champions League. Usiku wa jana kulikuwa kuna mechi kadhaa ambazo zilipigwa, ambapo Manchester City alicheza dhidi ya Real Madrid, PSG dhidi ya Chelsea na Arsenal alicheza na Bayer Leverkusen, bila kuwasahau Sporting Lisbon walicheza na Bedoe, lakini Sporting Lisbon akapindua meza kibabe, Arsenal akashinda kwake, Real Madrid ikashinda ugenini pamoja na PSG kampiga Chelsea ndani ya Stamford Bridge. Kubwa kuliko ni Vinicius Junior amewafunga Man City home and away. Hayo yalikuwa ni machache katika masuala mazima ya UEFA Champions League. Sasa tuje katika habari ambayo imetrend hivi sasa baada ya usiku kuamkia jana, shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kuwatawaza Morocco kuwa ni mabingwa wapya wa mashindano ya AFCON barani Afrika. Na sasa kitu kingine ambacho kimeenda kuibua mjadala zaidi baada ya shirikisho la soka kuwapa magoli matatu na kuwatangaza rasmi kuwa ndo mabingwa wapya. Na Senegali wao wamekuja na mjadala mpya na kuandika barua katika shirikisho la soka kasi kuyapinga maamuzi hayo. Unatamani kujua sosi ni nini haya yote? Sosi ni kitu kimoja tu. Siku ya fainali ya Senegali na Morocco, Morocco wao walipata penalty baada ya mchezaji wa Senegali kumsukuma na VAR ikafanya decision kusema ni clear clear penalty. Senegali wao wakapinga yale maamuzi. Refari hakuweza kuendelea kuchezesha ule mchezo kutokana na vurugu zilizofanywa na Senegali kutoka nje ya uwanja. Kwa hiyo basi shirikisho la soka baada ya kufanya review ya mechi nzima kwa ujumla na cabinet kukaa na kufanya decision, ikaamua kuwapa Morocco, na kubwa kuliko Morocco usiku kuamkia leo wameweza kupost baadhi ya vitu katika ukurasa wao wa Instagram, kupost kwamba wao ni machampions, kupost baadhi ya picha zikionyesha wakiwa na makombe la AFCON kwa ujumla. Hayo yalikuwa ni machache katika masuala mazima ya sports ambayo yametokea usiku kuamkia leo. Yangu majina ni Ramadhani Saidi kutoka Skywood Television, na hayo yalikuwa ni machache tu. Tukutane katika kipindi kijacho kujua kipi kimetokea katika ulimwengu wa soka barani Afrika, Ulaya na duniani kwa ujumla. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao yote ya kijamii. Instagram tunatumia Skywood Television underscore TV, bila kusahau YouTube channel hivyo hivyo tunatumia Skywood Television underscore TV, lakini pia na TikTok tunatumia Skywood underscore TV. This is how we do. Keep on watching Skywood Television.